Unayemtazama hapo mgeni rasmi ni Kisugu, shabiki wa Simba. Vipi kwanza?
Safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko njema.
Unaponitazama hilo jicho
Na kutizama kwa bashasha, na kutizama kwa amani, Na kutizama kwa tabasamu, kwa furaha.
na furaha.
Klabu bora barani Afrika imepata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi nafikiri kila mmoja ameshuhudia. Afrika imekwenda kuiona namna ambavyo vilabu bora katika bara la Afrika vinacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wa Simba wamejitoa jasho na damu ili kuhakikisha tunapata point tatu. Spirit ya upambanaji ilikuwa kubwa, mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri. Na ndio maana kila mwana Simba unayomuona ana furaha kuona kana kwamba anapata point tatu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kisugu, ya matokeo uliyatarajia kabla ya mchezo?
Na ndio maana nikaja katika uwanja wa Taifa. Na ndio maana nikatoka Mbagala nikafika kwa Benjamin William Mkapa.
Sasa mtashinda.
Niamini kwa sababu sisi tuna timu bora na niliamini kwamba leo vilabu bora vinakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unapokwenda kuizungumzia Wydad, lazima uipe heshima yake, ni klabu bora katika bara la Afrika, ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Simba Sports ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Distance yake, difference ni timu tano tu mbele yake. Kwa hiyo kuja kwangu nilitegemea kuja kuona mpira mzuri, lakini pia nilitegemea kupata matokeo mazuri kutoka kwa Simba Sports. Namna ambavyo Simba ilivyofanya maandalizi chini ya mwalimu Benchika, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba anakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa anakuja kuchukua point tatu. Kwa sababu tunachoamini wana Simba, leo ndio ilikuwa maisha yetu. Leo ndio ilikuwa sakata mauti. Maana yake tungepoteza mchezo huu, matumaini ya kwenda tena kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, matumaini ya kwenda kufika robo finali barani Afrika, matumaini ya kufika nusu finali barani Afrika, leo ndio alikuwa anafika nini? Tamati. Lakini hapa ilipokuwa kila mwana Simba anachoamini, mwezi wa tatu Simba anakaa juu kwenye kundi lake, anakwenda kuongoza kundi kwa pointi 11.
Simba kwa michezo iliyobakia.
Michezo iliyobakia tunakwenda zetu sisi ASEC Mimosas chini ya mwalimu bora wa Benchika, tunakwenda kuwapiga Ivory Coast. Tukitoka kuwapiga tunakuja kucheza wale na makilikili, biashara tumemaliza. Sisi Afrika hii tumewahi kuongoza kundi likiongozwa na Al Ahly.
Nakumbuka hiyo.
Tuliwahi kuongoza kundi ndani yake katika kundi ikiwepo AS Vita ile.
Nakumbuka hiyo.
Ya moto ya kina Ibenge. Lakini Simba Sports akaenda juu kusimama akaongoza kundi. Na mimi nawaambia muwe mashahidi katika hili. Simba anakwenda kuongoza katika kundi lake, tunakwenda kuchukua point 11 na sisi ndio tutakuwa viongozi wa kundi.
Unamzungumziaje Willy Essomba Onana leo hii akiwapa ushindi, akiwafanya wana Simba muondoke kifua mbele, magoli mawili wavuni?
Amini ni mchezaji mzuri na ndio maana aliyokuwepo Simba Sports. Na ninachoamini niwaambie tu wana Simba, kila mchezaji aliyekuwa katika Simba Sports ni mchezaji ambaye ametegemewa na kuaminiwa na uongozi, ni mchezaji ambaye ameaminiwa kwamba kuna kitu kikubwa anaweza kukifanya wapi? Kwenye Simba. Simba ni klabu bora barani Afrika. Simba ni klabu kubwa. Kila mchezaji aliyosajiliwa Simba na uwezo wake wa kucheza Simba. Na naamini kila mchezaji atakuja kuisaidia Simba. Kikubwa mashabiki, kuna muda mwingine tuwape wachezaji hawa muda. Kwenye football kuna kitu kunaitwa kuadapt kwenye mazingira. Kuna muda mwingine mazingira anaweza kuwa sio rafiki akamtoa mchezaji kwenye mchezo, lakini mazingira akimtoa, sisi mashabiki nasi tusimtoe, tujitahidi kumrudisha kwenye nini? Leo tulimaliza maneno. Onana anakwenda kwa man of the match na kufunga magoli mawili, wana Simba wanafurahi, tunakwenda kupiga mchele wetu na nini? Na changu, sio?
Huyo Onana ambao majuzi mashabiki wenzao walikuwa wakimsema.
This is football. Kwenye mpira ni jambo la kawaida. Kwenye mpira hakuna rafiki wa muda mrefu wala hakuna adui wa muda mrefu. Anakosa goli unamzomea, anapata goli unamshangilia. This is football.
Kama Baleke anapokosa magoli.
Ni jambo la kawaida, lakini mimi naamini kwamba hata game standard atakuja atafunga.
Unazungumziaje kiwango cha goalkeeper wenu Ayubu ambaye sasa hivi anafanya vizuri?
Ni goalkeeper bora na ndio maana akawepo ndani ya Simba. Na ndio maana nilijibu hapo awali, kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba na uwezo wake. Kikubwa wana Simba hawa wachezaji tuwape muda.
Subira inakosekana.
Subira tukikosa tunawapoteza. Ayubu Lakred anatoka FC Rabat anakuja Simba Sports. Kwanza FC Rabat ndio mabingwa wa Morocco. Ayubu Lakred ndio goalkeeper namba 1 ya timu ya nini? Timu ya Rabat ya Morocco. Wanachukua ubingwa, wanaiacha Berkane. Wanachukua ubingwa, wanaacha Wydad Casablanca. Wanaiacha Raja. Ayubu Lakred anasimama golini, anakuwa goalkeeper ambaye timu yake inakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Alafu anakuja wanatoka watu washashiba ugali wao na kisamvu Kariakoo. Ayubu goalkeeper kawaida. Is not fair.
Hapo kwenye ugali na kisamvu.
Is not, ndio ugali ambao mimi ulionikuza. Ndio chakula chetu. Ashatoka huko amekula ameshiba, mtu anazungumza. Lakini tufike mahala mashabiki tuheshimu wachezaji.
Wazungumze mpira.
Nafasi yao. Timu ya taifa ya Morocco inachaguliwa kwenda Katari. Ayubu anakwenda kama goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa ya Morocco.
Na kuna Taarifa zinasema pia AFCON anaweza kawepo.
Tunamwombea Mungu achaguliwe aende, kwa sababu kwenda ubora anaonyesha, mimi naamini atafanyaje, atakwenda. Na chini ya Benchika, mwalimu bora kwenye bara la Afrika, kila mchezaji aliyotoka Simba kuja, aliyotoka kwao kuja kuchezea Simba anakwenda kuwa bora na atakwenda kulitumikia taifa lake.
Ni kama mmemsahau Manula hivi baada ya Ayubu, maanake anafanya vitu vizuri.
Mimi nahisi unatusemea hapa tulipofika bila Manula tusingefika. Ni goalkeeper mzuri na goalkeeper wetu tunaendelea kumsupport.
Bwana, tumalizie, wape neno wana Simba wenzio ambao kuna wengine walisusa, wengine wameanza kuja uwanjani siku hii ya leo.
Kwanza siamini kuna shabiki anasusa, mashabiki wa Simba wa kususa, labda inawezekana tu muda na wakati ulikuwa mgumu umewabana, lakini nilichoamini kila mwana Simba anapenda Simba yake ya dhati. Akipata muda atakuja kuisupport timu yake kana kwamba sisi tunafanyaje tuliokuja. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Unapozungumza Afrika unazungumza zaidi ya timu 810 ambazo zinashiriki kwenye ligi yao, kwenye nchi yao. Na timu 810 kila timu ina mashabiki, lakini Afrika nzima mashabiki bora wako Simba Sports. Ndio wenye tunzo. Leo naambiaje mashabiki bora wamesusa? Hawakususa isipokuwa muda tu.
Sio mashabiki lezolezo hawa.
Wakipata muda watakuja.
Walijipalikiza kidogo
Wakipata muda watakuja.
baada ya matokeo kuanza kuwa mazuri.
Sio matokeo nilichozungumza. Ubora wa mashabiki wa Simba ulikuja kwa sababu upi? Kwa sababu walikuwa wanakuja uwanjani, wanapambana, wanalipa hela zao, wanakuja. Unajua mashabiki wa Simba ni mashabiki wanaojiweza, sio mashabiki ambao wanaosubiri.
Na ndio hawajawahi kununuliwa tiketi.
Kwetu sisi Wandengereko kuna kitu kinaitwa mkululo.
Mteremko.
Sio, unaelewa vizuri? Na ndio maana leo umeona wamekuja, wameenjoy, wamekata 3,000, wamekata 10,000, uwanja umependeza, tunarudi nyumbani kwa furaha. Isipokuwa kesho kuna ngoma ya Kizaramo. Ukivaa kijola tu na
Hiyo ngoma ya Kizaramo unayoizungumza wewe, unamaanisha Yanga na wenyewe wamenunuliwa.
wewe unasema Yanga, umesema wewe, lakini mimi nilichosema kuna ngoma ya Kizaramo.
Kuna ngoma ya Kizaramo
Na ngoma ya Kizaramo ukivaa sare unafanyaje?
Ukiwa na sare unaingia.
Ndio ngoma pekee duniani huwezi kuingia na kadi. Mimi Mzaramo, ukikuta chini ya mwembe ukivaa kijola na unachanganyika ndo wale wale.
unaliunga.
Kwa hiyo kesho kuna ngoma ya kijola Kizaramo, ukivaa kijola unaingia kwenye shughuli, maisha yanakwenda.
Cha msingi una kijora, una sare tu.
This is football.
Ewe na sare.
Mpira leo umekwisha. Ila niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wameonyesha moyo wa uzalendo sana kuja kuisupport timu yao. Hili ni jambo ambalo linastahili sana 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 kuwapongeza. Lakini kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba, sisi ni mashabiki bora, tujitahidi kuja kuonyesha ubora wetu. Kuna watu wanalazimika kuja kuonyesha, kuonekana wao ndio mashabiki bora kwa kuingia bure uwanjani. Lakini sisi mashabiki bora tunaingia kwa pesa yetu. Lakini niwaambie tu, dhambi ya ubaguzi walioitengeneza Mungu anakwenda kuwahukumu. Waliingiza watu bure Mwanza wakapotea, wakaingiza bure kwa uwanja Benjamin Mkapa wakapotea. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyoniumba mimi pamoja na wewe, kesho naye anakwenda kutenda, wanapotea tena.
Utakuwepo, utakuja hapa uwanjani.
Wapi? Mimi na sare mimi
Ana sare.
Una sare.
sina kijola.
Wametangaza sare bwana Kisugu.
Simba amefika nusu fainali. Je, kwa performance ya leo na matokeo ya leo unaiona nusu fainali?
Asante.
Simba anakwenda kutimiza malengo yake brother. Hapa alipofika leo kupata point 3 katika timu bora, hakuna mtu ambaye alifanyaje aliyokusudia. Afrika nzima walikuwa wanaangalia vilabu bora vinakutana. Na Simba hii ndio kawaida yetu. Huwa siku zote robo finali tunaingia katika mazingira magumu. Mwaka wa kwanza tunaingia robo finali, tunamfunga Mkana Red Devils. Na mkumbuka ndugu yangu Mbaraka Mpenja anasema, nani aliona kama mimi? Nani alisema Simba yendi? Kama we Simba unasema yendi, mimi nasema Simba nakwenda nusu finali. Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kupa afya njema.